Na ninazo taarifa hapa kwamba mpaka jana kaya 86 zenye watu 453 wamejiandikisha wenyewe. Mimi nataka niwapongeze hawa. Nataka niwapongeze kwa kutambua tunalolisema serikali, kwa kuheshimu eneo hili na kwa kutosikiliza wapotoshaji, kufanya maamuzi yako mwenyewe kwa maslahi yako wewe na maslahi ya taifa hili. Pale watu wamejaa, wameongezeka, mbuga itakufa. Pale watu wanajenga holela, uhifadhi hautakuwepo. Pale mifugo ni mingi mno, uhifadhi wa wanyamapori utatoweka kwa sababu hawezi kujichanganya hivyo. Zamani ilikuwa inawezekana, ng'ombe hawakuwa wengi kiasi hicho. Ndio tofauti ya zamani na leo. Sasa serikali tunaulizwa na nchi Tanzania, mnafanya mnasemaje? Hatua ya kwanza ni hiyo, kuja kuelimisha na kuwaelimisha na kuwajulisha namna ambavyo tutawatumikia katika hili. Serikali yenu ya awamu ya sita iko tayari kuwatumikia wale ambao mko tayari kwenda kuishi popote. Tuambie unataka kwenda wapi? Sisi tuna eneo la Handeni. Lile eneo la ndani la serikali, halina mgogoro na mtu yoyote. Lile eneo ni kubwa, kilomita za mraba 400,000. Na tulifanya majaribio kidogo ya kutenga eneo kilomita za mraba 220,000. Eneo lile kule ni kukubwa zaidi, si mara ngapi huko, 220,000 kutoka 8,000. Tuna shida gani ya nafasi unaotaka ukaa wewe hata kama una mifugo 500? Na sisi tumeshapima pale viwanja 2406. Yeyote anayetaka kwenda. Kati ya hivyo 2406 mpaka 2500 viwanja 2070 tumeandaa kwa ajili ya makazi. Na tumepanga panga pale kila mmoja akiwa na eneo la ukubwa eka 3. Na tumepanga kujenga nyumba za kuanzia. Tuchokosa sisi kimoja tu kujenga nyumba za mfanano na zile za Ngorongoro za Kimasai za kiasili. Lakini nyumba kama nyumba ya kuingia ndani ukakaa humo ipo. Vyumba vitatu vitatu. Lakini kama unataka kuja unataka tukujengee nyumba ya Kimasai, wewe tuongoze tu. Tuwezeke nyasi, yaani kama muonekano ule wala hakuna shida. Tutakupa eneo lako, tuambie namna kujenga, atakayejenga nani, sisi tutakujengea nyumba inayofanana na ule mguso wa kimila. Hatuna shida. Lile eneo la serikali, eneo lako maana yake kwa lugha nyingine. Taka tuweke mfumo wa maji na kazi inaendelea. Kule kazi inaendelea. Nataka tuhakikishe pale tunajenga vituo vya kutolea huduma. Kaya fulani fulani hivi zahanati. Eneo kubwa hivi kituo cha afya kizuri cha kulaza na wagonjwa. Si mnavijua vituo vya afya vya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan? Vina wodi ya kujifungulia, vina wodi, kuna vya kulala wagonjwa magonjwa mchanganyiko, lakini pia kuna chumba cha operation. Ndio vituo vya afya vya Mama Samia. Tunajenga hapo pia. Lakini msisahau huo ni mji. Sasa hivi mkakati wa serikali wa sasa kupeleka umeme vijijini, tunapeleka umeme wa REA. Huku haupo, lakini kule upo. Sasa afadhali wapi? Sasa huku hakuna umeme na wala utarajii kuingiza umeme. Kule kuna umeme. Huku huwezi kuangalia TV mpaka ununue generator, gharama yote ya nini? Kwa nini usiende kukaa kwenye umeme ule unaotoka Mtera huko unakuja pale? Haya tutayafanya. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu amesisitiza tuyafanye ili wananchi msipate bugudha.
Tutajenga pia kituo cha polisi kwa ajili ya usalama kwa wananchi wetu, lakini tumetenga ekari 1797 kwa wale wanaotaka pia na kulima mahindi. Kuna watu wanatamani kulima mahindi pale, huku hawakuruhusiwi kujilima pale, lakini watu mnatamani kula vyakula vingine, natamani kula. Unajua watu wamebadilika sana, maendeleo siku hizi yamepanuka, na kule tumewatengea eneo hilo la kilimo. Hizi nyumba ambazo tunaanza nazo ziko 101 nyumba za kuanzia, na ujenzi unaendelea. Tanzania hii ni yako, we sema tu pale pazuri, nyasi zipo nini, twende. Na wengine wako kule wanafuga. Na lile eneo tuliloliweka pale linapakana na wilaya ya Handeni, wilaya ya Korogwe, huku juu Simanjiro, huku Kiteto na wilaya ya Kilindi. Hapo katikati hapo pako tupu pa serikali yenu, mahali pako. Ndio kwa sababu tunasema wewe kaamue kukaa pale pako. Wewe si Mtanzania, pako, yani nyumbani kwako.